Ebana, mashabiki wamemwakia mama wa marehemu Steven Kanumba, Flora Mtegoa, huku wengine wakionyesha kuendelea kumwonea huruma kutokana na hali ambayo anaipitia. Of course, mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 4, panapo majaliwa, tutatimiza miaka 10 tangu tumpoteze nguli huyu wa filamu ama nguli huyu wa Bongo Movie. Nazungumzia hapa Tanzania, tangu aweze kufariki dunia miaka hiyo iliyopita. Of course kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wamekuwa wakimkumbuka, especially huyu mama yake, kidonda hiko hakiwezi kuisha, na ndio maana mostly anavyozungumza katika media ni lazima amtaje marehemu mtoto wake Steven Kanumba, lakini mchango wake bado unaendelea kuonekana kwa watu wengi sana, mpaka ikapelekea Diamond Platnumz kumuimba katika wimbo wake Wanawaza, kwamba alikuwa anawaza late kama Steven Kanumba angekuwapo, je, Bongo Movie ingekuwa wapi sasa hivi? Sasa katika huo wimbo bana, mara tu baada ya Diamond kumuimba hivyo, Flora Mtegoa, mama wa marehemu Steven Kanumba, siku ya jana amepata kuzungumza na waandishi wa habari ili wafikishe salamu kwenda kwa Diamond Platnumz. Mama huyo alitoa shukrani zake za dhati kwa namna ambavyo unajua kitu kidogo ambacho nakiona kakifanya mwenzako, kuna mwingine anakiona ni kikubwa. Kwa upande wake huyu mama wa Steven Kanumba ameona Diamond amefanya kitu kikubwa sana kwa kumkumbuka mtoto wake ama kwa kutambua mchango wake, na anaona kabisa kuna pengo kubwa sana ama kuna gap kubwa sana ambalo bado mpaka leo hii halijazibika tangu kuondoka kwake Steven Kanumba katika ulimwengu huu hapa, na sanaa kama tunavyoiona sasa hivi lipo. Kwa hiyo watu wengi sana huwa wanasemaga light kama angekuwepo, je, watu wa Bongo Movie sasa hivi ingekuwa imefika wapi? Kwa sababu alivyoondoka tu ndo mambo huku nyuma yalibadilika, unaona. Kwa hiyo na ukitazama pia watu wengi sana ambao wameingia kwenye filamu ama walioingia kwenye uigizaji walishikwa mkono na Steven Kanumba, ama wengi walikuwa inspired na nani? Na Steven Kanumba, mpaka kupelekea na wao wakasema oh, napenda kuigiza kwa sababu kuna mtu fulani ambaye amemuona. Sasa bana, mama huyu, kwa nini nimesema mashabiki wamemwakia? Kitendo cha yeye kuzungumza na waandishi wa habari ama kuzungumza na watu kwa namna ya kumshukuru Diamond Platnumz kwa kumtaja mtoto wake kwenye wimbo wake Wanawaza ni jambo ambalo yeye kwake amelichukulia kwa ukubwa zaidi na akamshukuru Diamond Platnumz kwa kufanya kitu hiko. Watu huku wamemkejeli, wanamwambia mama vipi jamani, sasa kitu hiko tu, kwa nini usinge mfresh Diamond Platnumz mwenyewe kumwambia, ama kwa nini usingetafuta namna yote ile mpaka uite waandishi wa habari? Unaona wengi sana wamefanya nini? Wamemzodoa kiivo ama wamemkejeli kiivo na kumshusha ama kumtoa akili, lakini hauwezi jua mtu anachokiwaza ndani kwake. Unajua kile ambacho wewe unakiona sio mwenzako anakiona ndio, na ndio maana ameona atumie muda huo kutoa muda wake kwa ajili ya kumshukuru Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hajajibu na si mtu wa kutoa majibu papo kwa papo. Tunaamini ipo siku anaweza kaulizwa swali kuhusiana na huyu mama, basi anaweza kajibu. Kwa hiyo yeye mama huyu amemshukuru Diamond Platnumz ambaye ni mama marehemu Steven Kanumba, amemshukuru Diamond Platnumz kwa kumkumbuka Kanumba kwenye wimbo wake Wanawaza uliopo kwenye EP yake ya 4 ambao ameuzindua siku za hivi karibuni. Na huo wimbo Wanawaza, watu wengi sana wanatamani kuiona video kwa sababu ndani ameimba vitu vingi sana ambavyo in short ni mambo ambayo ni maisha ambayo tunayaishi kila siku, unaona. Kwa ngoja ni nukuu kile ambacho amekizungumza mama wa marehemu Steven Kanumba. Alisema, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwanangu Diamond Nasibu kwa huu wimbo wake aliotoa juzi. Kwa kweli ameweza kumkumbuka marehemu Steven Charles Kanumba. Haikuwa rahisi. Nilivyousikia nilifarijika, nikafurahi sana, nikasema kumbe bado anamkumbuka. Unajua mwezi ujao tarehe 7 tunamaliza miaka 10. Kwa hiyo inawezekana kuna wengi wamesahau, lakini yeye amemkumbuka tena katika kipindi hiki cha majonzi cha Kwaresma. Namshukuru sana mwanangu popote alipo, apokee shukrani zangu. Kwa hiyo yeye alimshukuru hivyo, kwa maana kwamba unajua mtu yeyote yule ambaye anamkumbuka Steven Kanumba, inaelekea mama huyu kwake anamuona ni mtu fulani, anaona ni mchongo, unajua. Yes, yani inakuwa inaleta furaha fulani hivi kwamba da, kumbe pengo la mwanangu bado linakumbukwa, kumbe mwanangu mchango wake bado unakumbukwa. Ni tofauti na vile ambavyo kumsahau kabisa, kama hajawahi kuwepo, kama hajawahi kuleta mapinduzi kwenye Bongo Movie, yani hivyo. Kwa hiyo yeye kwake ameona ni kitu kikubwa.
Sana. By the way, ngoja nikukumbushe kile kitu ambacho alikiimba Diamond Platnumz ambaye mama huyu ametoa muda wake kwa ajili ya kumshukuru. Dai aliimba kipengele fulani hivi akasema, unawaza huenda Steven Kanumba angelikuwepo hai, nawaza movie zetu pia tungejidai. Unaona? Yani kwamba anajaribu kuwaza tu, wimbo anajaribu kuwaza, lakini vyote ambavyo amesema anawaza ni kweli. Hata wewe mwenyewe ukiviwaza unaona kabisa light kama kweli kingekuweko iko basi kuna namna fulani hivi. Najua kuwaza kila mmoja anawaza. Yes. Sasa ye Diamond alikuwa anawaza hivi kwamba Steven Kanumba angelikuwepo hai, nawaza movie zetu pia tungejidai. Tungejidai kwa matakwa yapi? Kwa Diamond pia anaamini kwamba Steven Kanumba alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye Bongo Movie, na anaamini kabisa kwamba kuondoka kwake kumedropisha, yani kuna baadhi ya vitu ambavyo bado havijakaa sawa mpaka leo. Sasa ile effort ambayo alikuwa nayo, light kama angekuwepo nayo mpaka leo, basi huenda tungekuwa mbali kabisa, tungekuwa tunajidai jidai, Bongo Movie ingefika huko ambako yeye mwenyewe alikuwa na ndoto zake, lakini ndo hivyo amefariki akiwa nazo huko huko, amezikwa nazo, tunaweza tukasema hivyo. Sasa comment zinasemaje? Mwingine alicomment hapa akasema huyu mama wa mchongo, huyu alisema my song na waza hapa, wewe unayesoma comment za walimwengu, unaona. Anyway, ali promote page yake. Huyu anasema aliwahi kupoteza mtoto akiwa mkubwa na alikuwa tegemezi lake, ndo anajua maumivu ya huyu mama, lakini kama hujawahi utaona kama ana makosa pale. Pole mama. Mwingine akasema da, huyu mama anaumia jamani, na mwanawe anaweza kuona labda hayuko sawa, na mwanawe unaweza kuona labda hayuko sawa, lakini mtoto anauma na hasauliki, haswa akiwa mkubwa na nguzo kwenye familia. Huyu anasema kwa hiyo akitajwa kwenye nyimbo ndio utaingia peponi au pumbavu zako, unaona, na mambo mengine mpaka wamemtusi. Huyu anasema da, hivi nyie mnaomtukana huyu mama leo, leo Kanumba angekuwepo mngetukana kweli? Mngemtukana? Huyu mwingine akacheka akasema, akacheka sana then akasema huyu mama anazeeka vibaya mjue. Sasa kwani kutajwa ndio nini jamani? Unaona huyu ameona kitu kidogo sana, lakini kwa mama amekiona ni kitu kikubwa na amekichukulia kwa ukubwa, na ndio maana ameona hata aweze kuzungumza hili ili shukrani zake zimfikie Diamond Platnumz. Lakini wengine wanasema kwamba kwani kutajwa ndo nini? Wanaona ni kama kitu, wengine wanamwambia anazeeka vibaya. Wanasema mama anapenda kiki, huyu anasema huyu mama naye, wanasema mama anahekaheka, huyu atafika mbinguni amechoka sana. Wanasema pole mama, inauma kwa kweli, pole kwa kumkumbuka mwanao. Wanasema huyu bibi bado hajakaa sawa. Wanasema yani huyu mama bwana ananichekeshaga. Mwingine akasema nyie huyu mama ana hasira nyie, hii inaitwa weka mbali na watoto. Wanasema kaimba nini sasa? Mwingine akasema sijawahi kumuelewa huyu bibi toka Kanumba afariki. Wanasema kwamba kupoteza watoto ambao ndio ulikuwa unawategemea ni pigo kubwa sana. Pole sana, yani bado huyu mama hajakaa sawa. Mungu anaweza kukubadilishia maisha yako kwa sekunde moja. Huyu mama hana furaha kabisa. Huyu anasema kwani peke yake amezaa, watu wamezaa watoto 10 na wamekufa 5 kwa mpigo, lakini wanamshukuru Mungu. Anachokifanya yeye sasa ni kumkosoa Mungu na kufuru. Naona huyu alikuja akasema hayo ni matumizi mabaya ya bando. Sasa mama sikaongea kuwa amefurahi mwanaye kutajwa na msanii mkubwa yule Afrika. Nyie mapovu yanawatoka. Kwa nini muwe na heshima? Kwa nini muwe na heshima na huyo ni mama jamani? Da. Huyu anasema huyu ndiye wa kwanza kufiwa mtoto tangu dunia ianze. Can you imagine watu wanavyo comment hivi aisee. Yeye anasema kama hujazaa mtoto kamwe huwezi jua maumivu anayoyapitia huyu mama, mtoto anauma sana. Tumuombee, njia yetu ni moja. Mwingine alicomment hapa akasema huyu madha anataka watu bado wamzungumzie mtoto wake. RIP akubali tu mwanae ashatangulia mbele ya haki, nasi tunafuata, haina haja ya kumzungumzia sana mpaka inafikia kipindi ana mind Lulu haisaidii chochote. Comment ni nyingi sana. Yeye anasema yani kutajwa jina la mwanao naita praise kushukuru, huo mchongo sio poa. Ili uweze kuishi inabidi ukubaliane na hali, bila hivyo itamtesa sana. Wangemsaidia tu ili atulie. Inauma sana kufiwa na mwanao wa pekee na nduguye pia. Unaona, huyu anasema bwana Simba, kuna namna hapa inabidi amfanye mama yetu aishi, maana mama anacheza kama Pele. Anasema mtoto anauma jamani, ila punguza sasa na wewe bibi. Hivi Kanumba alivyokufa mali zikateketea, zingekuwepo usingehangaika hivi jamani. Diamond amfikirie kwa ajira yoyote iwe faraja maishani mwake. Kwa wengine wameona ni kama huyu mama anavyofanya hivi kuna kitu ambacho Tafuta labda kwa Diamond Platnumz. Unasema maumivu ya umpendaye tena mwanao yanauma SS, kwambie mtu, sema kila mtu ana njia zake za kuondoa maumivu. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo jamani. Ni huyu mama amemshukuru Diamond Platnumz kwa kitu ambacho amekifanya kumkumbuka mtoto wake na kumweka kwenye huo wimbo. Na nyimbo unajua zinaishi, eh? Yaani nyimbo huwa zinaishi. Kwa hiyo hapo tusitarajie kama leo au kesho jambo litakuja kusahaulika. Kila utakaposikia wimbo ni lazima tu ukijaribu kusikia yale maneno Kanumba pale ametajwa, lazima nawe utakuwa sehemu ya kumkumbuka. Kwa mama kwake imekuwa ni faraja kwa kuona msanii mkubwa Afrika analitaja jina la mtoto wake tena kwa kukumbuka mazuri ambayo alikuwa nayo. Hata wewe pia ingekuwa hivyo umetajwa hata kwa zuri ama mabaya, basi ungefeel proud. Kwa upande wake umeona ni jambo la busara kutoa shukrani zake kwa Diamond Platnumz. Anaamini kwamba Diamond ni mtu ambaye anamkumbuka Kanumba, lakini ukiachana na hivyo ni mtu ambaye alikuwa anaelewa kazi ambazo anazifanya. Ndio maana amesema light kama angekuwepo basi Bongo Movie tungejidai. Mtazamo wako ni upi? Na wewe unakuwa ni miongoni ambao wanamkejeli umama na kumuona kitu ambacho amekifanya kwa kumshukuru Diamond kwa kumtaja mtoto wake pale si jambo la busara, ama unaungana naye kwa kumshukuru Diamond pamoja na yeye kwa kutambua mchango wa marehemu Steven Kanumba ambaye mwezi ujao anatimiza miaka 10 tangu atangulie mbele za haki. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.